Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get
Haya, mtukufu Rais, ushaongea, umepewa interview kule Central. Mi wacha niende nilale, ningoje comeback ya Rigathi Gachagua. Ile chai Rigathi Gachagua anapika. Chai. Chai. Mnasema wa Coast wanajua kupika chai. Ngojeni hiyo chai Rigathi Gachagua anapika. Hata kama upendi chai utasema ai niweke. Because it is going to be bombshell. Ni vizuri Orezo ameanza kuongea. Sasa wacha tungoje. Tunataka kujua why did they separate. Amesema Rigathi Gachagua alikuwa anataka 10 billion. Sasa wacha tungoje comeback. Comeback. It's gonna be murder. Riggy G, nataka upewe mic very soon. Wacha nilale mimi.
So guys, wenye tumewatch hiyo panel whatever ya Must Go, iko pale yenye ameulizwa story ya impeachment ya Gachagua. Amedanganya mpaka Kimanogo akashtuka. I don't know if you've seen. Kuna part yenye tumeletewa uso ya Kimanogo na Kamam. Wameshtuka like wameshangaa wako. Hiyo hata sisi hatujui. Wa, aki amedanganya. Ameandika composition full. Yani composition. Hiyo ni kitu tungemark, tungempatia tu 39 out of 40. Tumnyime hiyo moja juu hawezi pata yote, yeye si mwalimu. Imagine ameandika tu ati alianza vita. Oh, kesi kila saa, kesi kesi. Sasa mpaka akanifikia mimi. Ati unajua wewe I can make you a one term president. Ati nipatie sijui bilioni ngapi niende niongee na watu. Yo, amedanganya mpaka akashtua wafuasi. So guys, the long wait wasn't that long. Riggy G has already responded to Must Go's claims. No, to Must Go's claims of him demanding 10 billion, quote unquote. Yeah. Let me show you his response and let me show you why he has responded the way he has responded. Tuko pamoja. I am now more convinced than ever before that pathological lying is a mental disorder. Something so out of the ordinary. The greatest existential, yeah. The greatest hiyo jina ni ngumu. To our beloved country is outright lying to the people of Kenya without blinking. And failure by a leader. Listen to this part. And failure by a leader to put his team together to harmonize the lies. Now let me show you why the lies were not harmonized. Yeah. So this here is a tweet by Dennis Itumbi. Hapo ameandika ati Gachagua alitisha 6.5 billion, while today, an hour ago, the president of the Republic of Kenya has said before the media that the previous deputy president asked for 10 billion. Something so out.
Ladies and gentlemen, the master of denial has spoken. Ruto now insists he had absolutely nothing to do with Gachagua's impeachment plot. Let's hear it straight from the man himself.
Wenye kumtoa Rigathi ofisini, mimi hakuna mahali nimeweka sahihi atolewe.
Interesting, because just a few months ago, his own trusted ally, Gladys Shollei, stood right beside him and explicitly confirmed, without hesitation, that Ruto personally gave the orders to impeach Gachagua. Let's listen in.
Your Excellency, I'm your loyal foot soldier. When you tell me speak briefly, I speak briefly. If you tell me Gachagua aende nyumbani, Gachagua anaenda nyumbani. So I always follow orders, and I will follow those orders today, and therefore I'll be very brief. I've just come to say thank you, Your Excellency, for supporting this church.
Caught red-handed. His own foot soldier confirmed the plot, But he still thinks Kenyans are fools.
Let me tell you, the number one rule of survival when you're listening to Must Go is that you must register everything in opposite. When he says yes, just know it's a no. When he says white, just know it's black. That is how to survive this toxic relationship with him. For actually, I feel the only thing he said that may be factual in tonight's interview, because we all know who Riggy G is, is that Riggy G actually asked for money. Whether it's 10 billion or what, because he's saying 10 billion, his blogger is saying 6 billion. Yani hata ni kama hawaja agree on uongo yenye watapatia wa Kenya. But I know for sure Riggy G aliitisha pesa. Hiyo, it's the only thing that we can actually say it's factual. But when he says that sijui contractors are on site, please know those contractors are probably traveling at rates that in the morning they are there for photo ops. When he talks about the way he's bringing billions of projects money into Mount Kenya region, oh my God, he's only saying that to lie to us. I mean, he's already saying the way he's going to launch the Karatina market that was launched years ago. And then he refuses to take accountability for the murders and the illegal abductions of Kenyans. Wow.
So guys, after hiyo panel sitting ya leo, I can't wait for Riggy G's response. You say what you will, do what you will, but I can't wait for his response. Kwa sababu wacha hivyo Must Go alikuwa anasema anataja tajangwa. Hiyo wamemtaja sana. Hiyo wamemtaja. We, anyway, wewe kama hujawatch, we, tutauza hiyo ID yako na utajua. Hebu anza kuwatch news. So guys, tour ya Must Go ya Mount Kenya inaanza kesho. Kuna mtu amesema enyewe huku kwetu kuboeka ukiwa na bundles ni kujitakia hiyo. Kuna mtu amesema ati is it a coincidence? Is it a coincidence ati tour yake inaanza Fool's Day? Is it a coincidence? It's not. Nothing is ever a coincidence. The signs are always there. The signs are always, never ignore a red flag. Anyway, not my words. Guys, kwani hii visit ya Mount Kenya iko na nini yenye mpaka imeitiwa panelist? Na hizo zingine hazitiagwi panelist, tunashtukia tu ameanza kuzurura. Hii mpaka imeitwa panelist. Yeah? Na pia amecram cram tu barabara, sijui kama mmesikia kitajataja sijui 90 kilometers in Nyandarua, in Narumoru, in hapa hapa Karatina hapa. Sijui kama mmesikia amezitajataja, sijui. Na ako na confidence, ako na confidence. Huyu jamaa kwa kitu anajua yenye hatujui. Ako na confidence. Mpaka ana smile smile, anauliza swali anasema ai, kwani tunangoja mwaka si ni kesho? Si ni kesho? Tutakusurprise. Tutakusurprise by the way. Wewe, mimi yake nimengojea. Nimengoja hiyo tour. Unaweza sema ni mimi naenda. Anyway, must go. Must go. So guys, Must Go has just finished with the panel, yeah? With the panel of vernacular stations. And I don't know if you guys can tell, but huyu jamaa ako na confidence. Ako na confidence. Sijui kama mpaka mnaona venye ana smile smile akisema, akiuliza mpaka swali anasema kwani tunangoja mwaka, si ni kesho? Ako na confidence akiimagine pesa yenye amemwaga kwa sababu ya hii tour. Ako na confidence akijiambia watu wamemobiliziwa. Ako na confidence akijiambia crowds zitakuja na zitachia. Watu wa Mount Kenya, tafadhali, I wish kuna yenye anaweza enda itokee kama ya Eastleigh. Wa have kuedit. Simkose tu kutokea. Simkose tu, kwani hiyo dhao yenye utapatiwa utakula for how long? Tumwaibishe tu. Yo, ako na confidence. Woe unto him. Ajui kesho ni Fool's Day. Anyway.
Hey guys, yani mlima, you are such important. Yani mko opposition, na ni kama mko opposition, mko kwa serikali. And next time Kasongo sasa ameita press kuexplainia the goodies zenye anawaletea from 1st April. Lakini ile kitu imenibamba ni how he's explaining himself, cause
Ameulizwa swali ya kwanza, kwa nini mlima inakaa ni kaa imemtema saa hii na walikuwa marafiki? He's like, mlima sisi ni marafiki kutoka kitambo. Kwa hivyo mlima kumwacha ni ngumu. Kwa hivyo ni propaganda wanasikia. Swali ya pili akaulizwa, na tunasikia wana complain hakuna barabara nini nini, coffee, tea. Anasema hiyo ni mambo ametengeneza, coffee, tea, road, affordable houses. Hiyo mambo iko shwari. That's why anaenda kwa mlima kuzifungua. Akarudi akaongezea akasema watu wa mlima ni goodies. Ama sasa ana promise. Sasa promise, wacha niwape promises zenye mtaambiwa sasa. 87 sokos zinafunguliwa mlima. 87. Akaingia kwanza Nanyuki. Anasema Nanyuki hiyo soko yenye inafunguliwa hapo ameongeza itapewa 300 million. Soko promise. Na anasema Meru anawapatia soko 9. Hehe. We 9. Nyae. Kukua opposition ni kitu ya maana. Hizi ni mapromises, ni mapromises. Sasa ule mwenye amenibamba ni new presenter akamuuliza, na ukiita watu wa mlima, mbona wengine wakubwa wa mlima, ma MPs and what have you, mbona wengine hawakuji? Akaambia huyo presenter, hizo ni propaganda. We ukaangi Ikulu. We, okay. Mlima, you have goodies. Kweli. Mumetishia huyu mtu maisha bwana. Hey!
Hebu mtu wa confirm kama hii sio jaba. Eti William Ruto amejenga barabara wa Munyoro, eti inapita kwa Rigathi Gachagua. Hiyo ni ukweli? Hiyo ni ukweli? Cause mimi najua hiyo ni uongo. Hiyo ni ukweli? Hiyo ni ukweli?
Guys, have you noticed something na hii interview whereby it was about Gachagua na Kofi na Mlima? Cause ame explain more about Gachagua venye alitolewa, but amekataa kujibu maswali za why Gachagua alitolewa. I think the reason being, one, he is either lying ama anaogopa asijicontradict. Cause for which reason unaweza niambia ati ma MP waliogopa kumpigia magoti before December, that's why walimtoa. Two, kwa ballot box anasema hakuchaguliwa, Gachagua hakuchaguliwa. Na kwa ballot box mi niliona sura yake ya Gachagua na ya Ruto, that's why tukavote. But yeye anasema hakuchaguliwa, ni yeye alimchagua. Three, ati impeachment ya Gachagua alikuwa anaikataa almost twice, lakini inapushiwa na ma MP. Yeye hakuwa involved na ndio akamtoa. And four, ile sasa imenishangaza, mambo ya Sudan. Anatu encourage ati watu wa kahawa na kofi juu wameulizwa export, tuliona Sudan imetolewa. Hakuna kuexport huko, waliban. But yeye ana insist, anasema iko. Ni sisi tunasoma vibaya, iko. Na tea na coffee bado zinaenda na miraa. Man, mpaka nimeboeka tu na interview surely. Anyway, sijui nini ingine umesikia jumia, hata niliachia mbali.
RutoMustGo. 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 Ruto must go.
Democracy cannot operate unless we are tolerant. You tolerate your friend, your neighbor, to have an opinion different from yours. You don't have to call him names. He has a right to differ from you. That is his fundamental right. And he was not made so as to be managed by you or guided by you.
Alright. Some talk about me sing like.
Lakini jameni, itakuwa ngumu kidogo kama mtu ako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Basi nyamazeni, atapata nafasi ya kuongea. Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hii mkutano utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Please, tuheshimiane.
Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ai, mna tax pad na si mliomba kunyeshe. Situation bad, si lazima turembeshe. Mabadis wakikam tear gas, you arrest them. Hustler boda boda, mama mboga nili happen. Ha, one tribe joma youth waliungana. Side note, legalize marijuana. Long arm of the law, mshailipua. Tao kila msee anaziba tu mapua. Na nisi ndo tuna vote na nisi tunachagua. Finance bill karatasi na rarua. Atitia gas tushazoea mavepe. Put him in a blunt na mseti kwa mapeps. Sindo Gen Z na msitu under radio. Gari ya Maria moto na ikatisha mabrake. Ha, build this track tunaitana up kwa disco. Mna banjaba but story bado ziko. Kusaidiwa na Java kufukuzwa na Wakristo. TikTok badi yako na sauti kushinda bishop. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ha. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Reject your bill, reject your
Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze jo.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean? Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the Sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Eagle One, hey, they not, they not, they not like, hey. You think the they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that Oakland show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the owl? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Check the stories how you want. And Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Take that something.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Oh, oh. Here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi hamjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya.
Utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana maGen Z?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mi hata wafanye nini, mi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Ndio tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana.
Tukiwa kama people kitaumana. Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell!
Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto. We don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.